Zaidi ya habari.
Unakuta pilipili zinatoka huko.
Mbona mimi ningekuwa na uwezo wa kukiita mtaa ningeita hivyo hivyo. Mtaani kwetu. Kama dukani kwetu.
Kulia kushoto. Unaitwa mtaani kwetu.
Yaani mtaa unaitwa mtaani kwetu. Acha utani. Kweli maneno. Yes, kama nilivyokuambia mtazamaji, tuko kwa mtaa wa Bikichaka hapa. Kama unapoona mvua inanyesha, lakini si mbaya, twende tu kwa sababu kuna kitu kimetuleta hapa, inabidi tufanye kwa namna moja au nyingine tuweze kufanikisha. Unavyofahamu mvua za Dar bwana zina mambo mengi sana, lakini hazijatustopisha. Odi wenyewe. Habari zenu? Nimesahau kuvua viatu eh. Okay.
Kama mbili.
Wenyewe
Pale kwa pale pale naendaga Safi, kwema.
hawapo. Habari? Kwema, nimemkuta Mama Neema.
Nimeona ndani kwake.
Ah, sawa, asante. Mtazamaji, njoo na mimi kama nilivyokuambia, nipo Mbagala Chamazi na kilichonileta hapa, basi sogea na mimi ili uweze kukiona. Odi.
Karibu.
Odi.
Karibu. Karibu.
Si tunaambiwa inabidi ugonge odi mara tatu.
Karibu.
Mmenitikia eh? Asante sana, habari zenu?
Salama.
Salama.
Wazima?
Zima, karibu.
Mzima.
Asante. Ndo baba au?
Mimi jirani.
Jirani eh? Mama Neema mzima za kwako?
Eh, mzima. Salama.
Nimefurahi sana kufika katika mtaa huu, maana nimeuliza pale nje wakaniambia huu ni mtaa wa Bikichaka. Ni kweli?
Eh.
Ni kweli eh?
Eh.
Yes, mtazamaji, kama nilivyokuambia nipo hapa katika mtaa wa Bichaka. Mvua ilituzuia zuia, lakini tunamshukuru Mungu imekata. Kama unavyojua mvua za Dar bwana, yani hazitabiriki. Imekuja kwa dakika mbili tatu, sasa sijui haikutaka niingie kwa Mama Neema, lakini namshukuru Mungu nimeingia kwa Mama Neema na nimemkuta. Sasa ungana na mimi ili niweze kupiga naye story. Tutaanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu nitakwambia kilichonileta hapa. Na bila shaka ukikaa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho utaelewa kitu gani kimenileta hapa. Mama Neema, mambo?
Poa tu.
Mzima?
Mzima.
Ajambo Neema.
Hajambo.
Sasa ningependa kufahamu kwanza, Neema ana umri gani?
Ana miaka 2 na miezi 4.
Ana miaka 2 na miezi 4. Okay, nilisikia taarifa zako hizi na ndio maana nikashawishika kuja mpaka huku, kwa sababu mimi mwenyewe ni mama, nina watoto. Sasa nilivyokuja nilikuwa nategemea, si unajua tena mtoto wa miaka 2 ni mtoto ambaye amechangamka, anaongea, anatembea.
Eh.
Sasa labda ni kitu gani ambacho kilimpata Neema? Maana kama kuna wazazi ambao wananiangalia, hata akina baba pia wanaelewa kwamba mtoto wa miaka 2 sasa hivi alikuwa ni mtoto ambaye hata ukimtuma kitu anakuletea.
Eh.
Naomba utuambie historia ya Neema ilikuwaje mpaka amefika hapa alivyo hivi.
Yaani alivyozaliwa hakulia. Maana alivyojifungua tu pale.
Ningeomba uongeze sauti kidogo ili hata anayekuangalia asikilize vizuri.
Yaani nilipojifungua hakulia. Wakajaribu kumweka katika oxygen lakini hakulia. Wakanipa rufaa tukaenda Muhimbili.
Ulijifungulia wapi?
Vijibweni Kigamboni.
Vijibweni. Okay.
Ndio tukapelekwa Muhimbili. Muhimbili pale nimekaa mwezi mmoja na siku 6. Lakini mpaka naruhusiwa pale mtoto hakulia. Wakasema tu atalia lakini hawajui ni lini atalia.
Kwa hiyo alikuwa halii kabisa?
Halii kabisa.
Alikuwa ananyonya?
Hajawahi kunyonya.
Hajawahi kunyonya mpaka leo.
Hajawahi kunyonya na hata hajui tu ladha ya ziwa iko vipi, hajui.
Umeshajaribu kumpa ziwa labda?
Havuti kabisa. Hata siku ambayo tulitoka kule hospitalini na apelekwa Muhimbili kwenye gari nilikuwa najaribu lakini havuti.
Havuti.
Anaonyesha kabisa mdomo anauchezesha. Anauchezesha hata kuna muda anachezesha kama hivi.
Ndio, nilimuona anachezesha, ndio.
Anafanya kama hivi. Unasema labda mtu anataka kunyonya lakini ukimpa ziwa hawezi kuvuta.
Okay. Sasa labda ningependa kufahamu, mfahamishe pia na mtazamaji, mlivyokaa hospitali, mlivyoenda Muhimbili ukaambiwa kwamba Mtoto hajalia lakini atalia. Walikwambia shida ni nini haswa ambayo imemsababisha hivi? Maana tumeshazoea kwamba ukienda hospitali kujifungua, hata mimi mwenyewe nakumbuka nilivyoenda kujifungua, nilivyomzaa, nilizaa mapacha, nilibarikiwa mapacha. Wa kwanza alilia vizuri, wa pili hakulia, kwa hiyo akawa anajaribu kama kumforce alie. Sasa tunaona kama yani ni tatizo ambalo, na ndio maana nahisi walikwambia kwamba uende atalia. Hakukwambia kwamba kuna tatizo jingine labda ambalo limemfanya mtoto asilie.
Yaani alichosema alichelewa kuvuta oksijeni wakati anazaliwa. Kwa hiyo amesema ubongo wake ndio una makovu na hakuna dawa ya kuponya hayo makovu yaliyokuwepo.
Hakuna dawa.
Kwa hiyo anasema hata ukimpeleka wapi wapi hawezi kupona tu, yaani ndio tayari ishakuwa hivyo.
Sawa. Tunasema ni mipango ya Mungu, lakini ningependa kufahamu labda tangu umemzaa tunaona kwamba ni miaka 2 mpaka sasa hivi na miezi kadhaa. Umeshajaribu kumpeleka hospitali labda kuangalia kama kuna process zozote za matibabu zitakazofanyika, hata kama wameshasema makovu hayatoki, labda process zozote ambazo zitamfanya mtoto awe katika hali ya utoto?
Yaani nilivyotoka kule baada ya kule, si unakuwa ukisharuhusiwa pale Muhimbili unakuwa unahudhuria zile wiki za mwanzo, unakuwa unaendaenda kuonana na dokta.
Ndio.
Nilipoenda mara mwisho ndo akaniambia natakiwa kuanza mazoezi kutokana na shida yake ipo kubwa. Kwa hiyo nianze mazoezi, maana mara kwanza alikuwa yupo hivi. Alikuwa anatumia mpira, hahisi chochote, wala ukimgusa yaani hahisi chochote, hata ukimfinya hahisi, wala ukimtekenya hafanyi chochote, yani hana hisia yoyote.
Alikuwa. Sasa hivi labda ukijaribu kumtekenya, naomba usogeze kamera huku ili tuweze kuona hata mtazamaji amuone.
Ukifanya hivi, yani si unaona kwa mfano hivi. Hivi, si unaona sasa hivi mguu wake anahisi, lakini zamani ilikuwa hana.
Anahisi, ndio anahisi. Kwa hiyo kwa kusema hivyo ana maendeleo.
Kidogo afadhali, ana unafuu tu mwanzo na sasa hivi. Tulipotoka ni pabaya zaidi, kidogo huko afadhali.
Okay. Na nilivyokuwa namtizama hapa, naona kama kwa muda mrefu anakaa ameweka shingo yake kwa upande mmoja. Huwa unajaribu labda kusema umfanye hivi shingo yake.
Yaani ukiwa unajaribu kwa mfano kupeleka huko, naye anaikaza kuipeleka huko, naogopa sije nikamjaribu sana naweza kuvunja bure.
Na unavyoenda hospitali, unauliza kuhusu hiyo shida.
Hii tatizo. Nimeshakuuliza na akaniambia nimrekodie nimpelekee. Mwanzoni nilikuwa najua labda degedege. Lakini haikuwa degedege, akaniambia tu ubongo wake ndio unafanya aende hivyo. Kwa hiyo siku ukimwamrisha apeleke shingo upande, anapeleka huko kwa upande. Maana anasema kila mtoto anakuwa, yaani watoto hivyo kila mtoto anakuwa na nani yake. Yaani kuna mwingine akikaa tu anapiga kelele, ah!
Ndio, ndio.
Sasa huyo ndo akilani, ndio hivi mara kupeleka upande, mara muda mwingine sikufanyaje ni hivyo.
Sawa. Mtazamaji, bado tuko hapa, bila shaka mpaka hapo umeshafahamu ni kitu gani ambacho kimenifanya nitake kuingia humu ndani. Hata mvua ilivyokuwa inanyesha nikasema hapana, haiwezi kunistopisha, lazima nije ili niweze kuona. Tupo na Mama Neema hapa, lakini tunajua ni changamoto nyingi sana za maisha, na mtoto huwa tunaambiwa kwamba mtoto ni faraja. Najua sasa Mama Neema, naomba uniambie kwako hii hali ikoje? Huyu mtoto amekuwa ni faraja au imekuwa vipi?
Mimi namuona kawaida. Yaani sitaki kumchukulia na tatizo kubwa kiasi kwamba mpaka mimi niingie huzuni. Kwa nachukulia tu kawaida. Namuona kama mtu wa kawaida ambaye alizaliwa na aendelea kukua.
Wazazi huwa tuna ile kawaida ya kwamba unajua ukiwa una mtoto wako, yani mnaweza mkaa mko wawili ndani humu hadi watu nje wakaanza kushangaa huyu yuko na nani? Wewe una ile labda ya kukaa unaongea naye, unamuita Neema, unayo. Na yeye huwa anaonesha
Analia.
analia.
Kwa mfano hata ukitoka nje hivi, ukiingia hivi ndani wewe muite tu Neema, Neema, utakuta anafanya anajua kabisa si mama kaingia. Rahisi kabisa anakuwa anahisia kama mama ameingia.
Sawa. Neema tangu azaliwe aliwahi kucheka?
Hajawahi.
Hajawahi kucheka.
Wala macho yake haoni.
Haoni. Ndio ulivyoambiwa hospitali.
Amesema hii imekula hadi macho, hata macho yake
Kwa hiyo ukimfanyia hivi?
hafatishi.
Oh. Okay. Sasa sawa, asante, lakini bila shaka mtazamaji angetaka kufahamu. Na kama tunavyojua ni Bikira Maria peke yake ambaye alibahatika kupata mtoto kwa njia ambazo ni za miujiza. Tunajua mpaka kuja kupata mtoto kuna process, kuna wawili ambao inabidi wakutane mtoto apatikane.
Nimekuja nimebisha hodi, nikajua labda niliyemkuta hapa ndo baba, ameniambia yeye ni jirani. Baba wa mtoto yuko wapi?
Hayupo, amekimbia.
Yaani unamaanisha nini kusema amekimbia? Amekimbia sasa hivi
Amekimbia, yaani kamtelekeza mtoto toka muda.
toka muda gani?
Toka tulivyoruhusiwa pale Muhimbili, tuliruhusiwa mwezi wa 7, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 akaondoka.
Akaondoka.
Ndo mpaka leo.
Alivyoondoka hiyo siku ilikuwaje? Yaani ulikuwa nyumbani ukakuta hayupo au alikuaga kwamba natoka afu ndo hajarejea?
Yaani hiyo siku nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatano, nilienda Muhimbili. Nikampigia simu, maana daktari kule alishauri nimuone daktari wa lishe, ili maji apangiwe vyakula vyake. Nikampigia simu. Sasa daktari wa lishe pale Muhimbili zamani alikuwa hatumii bima. Ilikuwa ibidi utoe cash 30,000, alafu ndo na alafu ile siku akaniambia anapatikana Jumatatu na Jumatano. Kwa siku nikampigia simu nikawa nimemuomba hiyo hela. Akaniambia tu wewe rudi, tutakuja kuongea nyumbani. Nilivyorudi ndo nyumbani, ndo siku hiyo ndo aliondoka.
Ulivyorudi kumkuta?
Hata kazini kwake nimejaribu kwenda, hakuwepo.
Sawa. Pole sana pia kwa hilo. Ulikuwa unafahamu familia yake?
Baadhi ya ndugu zake tu ndio wapo hapa Dar es Salaam.
Huwa unaonana nao?
Lakini hawana msaada.
Hawaji kukuona, hawaulizii maendeleo ya mtoto?
Hawaulizii, hawafanyi chochote, wapo lakini hawaulizii chochote.
Na ukijaribu kuwauliza kwamba labda mzazi mwenzako yuko wapi, wana taarifa, wanasemaje?
Yupo kwao.
Yupo kwao. Ulikuwa hauna mawasiliano? Maana tunajua katika hizi harakati za mahusiano unakuwa labda wazazi hauwajui kwa kuwaona, lakini una mawasiliano labda na baba na mama na wifi, ulikuwa nazo.
Namba zao nilikuwa nazo. Babake nilikuwa nazo, mamake nilikuwa nazo. Na dada yake mmoja na ndugu yake mwingine wa kiume.
Unavyojaribu kuwapigia walisema kwamba baba Neema ameenda nyumbani kweli?
Mara kwanza walikataa kusema, wakasema labda yupo kule, hawakusema. Baadaye nilipomwambia basi nitampeleka hospitali, wakaniambia mpeleke. Wakati hayupo. Kwa baada hapo sikumtafuta tena. Maana nimtafuta zile siku wiki za mwanzoni, ile wiki mbili zile, kama wiki mbili wiki tatu tu nilivyogundua hayupo, siku nikampigia simu rafiki yake. Alikuja pale nyumbani, nikajaribu ampigie, nikampa yeye namba, ampigie amuulize kaka kishikaji, yani yuko wapi? Ndio akasema niko nyumbani.
Sawa, samahani, lakini najua maswali mengine yanakuwa too private, lakini ningetamani kufahamu Baba Neema mlikuwa mmefunga ndoa au?
Hapana, yeye ni Mkristo, mimi Muislamu.
Sawa, kwa mlikuwa mjafunga ndoa. Okay. Watu wako wa karibu wengi tunajua kwamba wewe bado ni msichana mdogo, unajua eh. Kwa hiyo ukiwa ni msichana hivi unakutana na vitu vingi sana.
Vitu vingi vipo.
Kwa hakuna mtu ambaye aliwahi kukushauri labda ushauri ambao ukaona kweli huyu inabidi nifanye hivi ili na mimi maisha yangu yaendelee?
Baba ananiambia nimuombee mtoto. Maana hata mtu anaambia muombee mtoto, mwingine anaweza kukuambia bwana fanya biashara hii na hii na hii, anakuelekeza tufanye njia hii na hii na hii na hii, lakini nakuta bado unakuwa mambo magumu, unaweza ukafanya afu unakuta bado.
Mtazamaji, bado tupo hapa kwa Mama Neema, lakini ningependa kukupa ushauri mdogo tu kama ungependa kuchukua. Mtihani anaopitia Mama Neema ni mkubwa, sio tu mdogo, ni mkubwa tena mkubwa sana, lakini yeye amechagua kusema kwamba Mungu atatenda, si ndio? Yaani Mungu atatenda kwa namna yake, na tunavyojua kwamba mtoto ni baraka, na yeye ameichukulia kama baraka nyingine, lakini pia hachukui ushauri kutoka kwa watu wake, na angekuwa anauchukua bila shaka mpaka sasa hivi ungekuwa umepata vitu vingi sana. Ningeomba utuambie labda kama kuna mtu anayekutizama leo ameguswa kwa namna moja au nyingine, ni kitu gani ambacho ungeomba kifanyike au ni kitu gani ambacho ungetamani watu wakufanyie, kwa sababu tunajua tunaishi kwa kusaidizana, kwa kuonea huruma. Ni kitu gani ambacho unatamani ukiombe kwa watazamaji wanaokutizama?
Cha kwanza kabisa bima. Maana mtoto wangu bima yake imeisha.
Okay.
Ndo.
Hiyo bima uliokuwa unatumia ulitoa wapi?
Kuna mtoto wa mtu nilikuwa namlea. Yaani huyu kipindi gani nimeruhusiwa pale, yaani nilivyoruhusiwa hospitali nilivyorudi pale nyumbani, kuna mbaba alinitelekezea mtoto naye wa kiume na mwenzie. Ndo akaniambia Neema, naomba ushinde naye mpaka jioni na kuwa nakulipa, na akanipaga mwisho mwezi alikuwa ananipaga 60,000. Alivyonipa tu ile 60,000 nikamkatia bima. Nikasema maana kila mtu, kuna mama alinishauri akaniambia matibabu ya huyu bila bima hutoboi.
Ndio ikabidi nilipopata tu ile hela sikuitumia, nikaenda kukata bima basi. Ndio hiyo. Ndio imeisha mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 29.
Sawa, asante. Nilivyokuwa naingia ndani hapo, nilivyoingia ndani nilikutana na kaka ambaye nimemuuliza, nilikuwa najua ni mwenza wako. Akaniambia mimi ni jirani. Huyu jirani mna, kwa sababu sio kawaida unajua. Huyu jirani ningependa kufahamu. Yaani mna ukaribu gani na yeye kutokana na hali ya mtoto hii ilivyo, ana msaada gani kwako? Kwa sababu jirani, nimeona una majirani wengi sana hapa.
Msaada.
Kwa nini ni yeye tu ambaye nimemkuta hapa yuko bega kwa bega na wewe?
Ndio ananisapoti kuhusu mtoto huyu hapa.
Anakusapoti vipi?
Yaani masuala ya lishe, hospitali, nini, kila kitu ndo anafanya wao.
Okay.
Anafanya yeye. Kwa hiyo ni hivyo, tunamshukuru tu kwa hilo.
Okay. Sasa ningeomba kama hautojali, maana tunajua wanaangalia watu wengi sana na kila mtu anaguswa kwa namna yake. Kama wakitaka kukupata ili waweze kukuwekea chochote, tuambie wakupate kwa namna gani, na kama ikiwezekana pia utupe namba za mawasiliano ambazo wataweza kukupata wewe kwa msaada wowote ule.
Kwenye simu labda. Kwa hapa naweza kumpata, yani kwenye simu yangu aidha hata huyo kaka kama
Huyu kaka. Kwa hiyo kwa kukupata wewe kwa uharaka ukiachana na kwenye simu tutamtumia kaka. Ningeomba pia ukiachana na kaka ututajie namba zako. Si una simu? Tutajie namba zako ambazo ni moja kwa moja kaka anaweza kawa yuko busy na mambo mengi kama tunavyojua. Anakupigia wewe moja kwa moja. Kwa hiyo kama ni swala la kumshirikisha kaka litakuja baadaye kutoka kwako, lakini ningeomba ungetutajia namba yako ya simu na sisi tutaiweka hapo. Kwa hiyo kwa mtu atakayekuwa anatizama akiwiwa kwa chochote ili aweze kuwasiliana na wewe.
Namba yangu ni 06 0667, yani 0617671102.
06 17 67 11 02.
17 67 11 02.
Asante sana, lakini mimi kikubwa zaidi ni kupongeze. We ni jasiri sana.
Asante.
Yaani na Mungu akuzidishie ujasiri ulionao, kwa sababu Mungu analeta kitu, kila kitu kinaletwa kwa sababu.
Asante.
Kwa hiyo hatuwezi kujua Neema labda sababu yake kuja duniani ndio sababu ya maisha yako kubadilika. Kwa hiyo sioni kama huu ni mtihani, ila chukulia kama ni mtihani ambao una daraja lake kubwa Mungu amekupa, na uendelee na huo ujasiri wako.
Amina.
Amina. Mtazamaji wa nPoint, bila shaka umemsikiliza Mama Neema kuanzia mwanzo mpaka mwisho na utakuwa umenielewa kwa nini nilikuwa ninatamani kufika hapa. Ni safari ndefu ambayo tumeipiga kutoka huko tutokapo mpaka hapa Chamazi, mtaa wa Bikichaka. Lakini tumefanikiwa kwa namna moja kuongea na Mama Neema. Kitu kikubwa ambacho na kuomba wewe mtazamaji, Mama Neema ni changamoto nyingi sana amezipitia, lakini kama tunavyofahamu, wanasema mtoto ili umlee kwa malezi mazuri inabidi alelewe na wazazi wawili. Na Mama Neema sasa amepata mtihani wa mtoto wake kuwa kwa namna hii ambayo unamuona, lakini sasa mtihani huu ameupata akiwa peke yake, amekimbiwa na mwenza wake. Kwa hiyo sapoti za hapa na pale hazipo, sapoti za kimawazo, kipesa, kwa namna yoyote ile hamna. Kwa hiyo naomba kwa namna moja msapoti Mama Neema, namba zake amezitaja hapo, zitakuwa zikipita chini ya video, uweze kuwasiliana naye kwa msaada wowote ule. Mimi kwa yote hayo ni kushukuru tu, uendelee kufuatilia vipindi vyetu vingine. Nikukumbushe kwamba tulikuwa mtaani. Hiki ni kipindi chetu cha Kitaa na timu ya Kitaa ndio imefanikisha hili. Asante sana, nikutakie wakati mwema.